Malezi ya watoto chini ya miaka 8 yanakabiliwa na changamoto mbalimbali, hivyo kusababisha watoto wengi kushindwa kukua na kufikia utimilifu wao. Tanzania ni moja ya nchi zenye uchumi wa kati wa chini ambapo asilimia 43 ya watoto wapo kwenye hatari ya kutofikia hatua timilifu ya ukuaji na maendeleo yao kutokana na viashiria mbalimbali vikiwemo utapiamlo, kukosekana kwa uhakika wa chakula, msongo wa mawazo katika familia, miundombinu duni katika familia, uhaba wa rasilimali pamoja na utelekezaji na unyanyasaji wa watoto. Yote haya yanawazunguka watoto asilimia 43. Hii tuseme tu ni karibu asilimia 50 ya watoto wanazungukwa na hizi changamoto, jambo ambalo sisi kama wazazi tuliofanikiwa kuwa watoto tukatoka salama tukawa hapa viongozi, tuna mtihani wa kuondoa changamoto hizi katika mazingira ya makuzi ya watoto wetu. Aidha, wazazi au walezi kutokuwa karibu na watoto wao kunachangiwa kwa kiasi kikubwa na kukosekana kwa uelewa wa kina kuhusu malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kumbe tuna mtihani wa kurudi pia kwa wazazi, programu hii waielewe, waipokee ili waweze kuitendea haki, kwa maana bila wao itakuwa ni kazi bure kuweza kuwafanya watoto hawa wanufaike na programu hii. Idadi kubwa ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 nchini Tanzania hupoteza maisha kutokana na matatizo yanayohusiana na lishe duni. Sasa katika hao wanaopoteza maisha kutokana na sababu za lishe duni, asilimia 40 ya vifo hivyo hutokea katika mwezi wa kwanza wa maisha ya watoto hao. Tukumbuke kuwa baadhi ya mikoa inayoongoza kwa tatizo la lishe ina kiwango cha juu cha upatikanaji wa chakula nchini. Ukienda Njombe vyakula vimejaa, viko barabarani, bei rahisi, lakini ndio kuna tatizo huko. Ukienda Mbeya hali kadhalika, Kagera. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Programu hii inalenga kuchangia katika kumaliza changamoto ya lishe kwa watoto wetu chini ya miaka 8.
Katika kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa upande wa dawati la jinsia na watoto kupitia Jeshi la Polisi ina mpango wa kufanya mambo yafuatayo, ama inafanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuendelea kutoa elimu kwa jamii na askari wanaosimamia madawati ya jinsia kuhusiana na masuala ya unyanyasaji dhidi ya watoto ili kuhakikisha tija, weledi na uwajibikaji vinakuwepo. Aidha, utoaji wa elimu hiyo utajumuishwa katika vikao vya ndani ili kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama wakati wote. Pili, kuendelea kushirikiana na wadau katika kutekeleza mwongozo wa utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watoto waliofanyiwa unyanyasaji kwa maslahi mapana ya maendeleo ya watoto. Tatu, kuendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa wazazi, walezi wanajengewa uwezo katika utoaji wa malezi bora katika ngazi ya familia na jamii kwa ujumla, na namna ya kutoa taarifa ya matukio ya unyanyasaji dhidi ya watoto kwenye mamlaka husika. Lakini kubwa zaidi ambalo hilo sasa tuna mpango na tumeanza kulifanya ni kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote wanaowadhalilisha, wanaowakatili, wanaowafanyia vitendo vilivyokuwa sivyo watoto.
Ili kuunga mkono utekelezaji wa programu hii jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, Ofisi ya Rais TAMISEMI itatekeleza masuala yafuatayo. Kwanza, kuimarisha usimamizi, uendeshaji na utoaji wa huduma za afya ya msingi, ustawi wa jamii, lishe na elimu kwa kuendelea kuweka miundombinu na mazingira rafiki kwa ujumla ya kutolea huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wadogo kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Pili, kuwajengea uwezo watumishi kwenye fani mbalimbali pamoja na kutoa mafunzo kwa kamati zinazoshughulika na huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto wadogo katika tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Tatu, kuhakikisha ufanisi katika mchakato wa upatikanaji wa leseni ya uendeshaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, vituo vya kulelea watoto wachanga na vituo vya kulelea watoto wadogo ngazi ya jamii vinaendelea kuimarishwa. Nne, kuimarisha ukaguzi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, vituo vya kulelea watoto wachanga na vituo vya kulelea watoto wadogo ngazi ya jamii. Na tano, kuendelea kuhamasisha jamii kushiriki katika ujenzi wa vituo vya kulelea watoto ngazi ya jamii katika maeneo salama na hasa kwenye shule zetu za msingi ili kumlinda mtoto pamoja na kumweka katika hali ya utayari wa kujiunga na elimu ya msingi.
Katika kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, Ofisi ya Waziri Mkuu itafanya mambo yafuatayo. Moja, kuimarisha uratibu wa wadau wote wa ndani na nje ya serikali ili kuhakikisha tija, weledi na uwajibikaji vinakuwepo katika utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Uratibu huu utajumuisha wizara, taasisi za serikali, asasi za kiraia, mashirika ya kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali, ya kitaifa na ya kimataifa, wabia wa maendeleo na mashirika ya kimataifa yote na ya kikanda. Pili, Ofisi ya Waziri Mkuu itaratibu vikao vya juu vya maamuzi kwa lengo la kuimarisha utekelezaji wa programu kwenye ngazi zote nchini. Tatu, tutasimamia na kuratibu utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa kwa kutoa miongozo na maelekezo stahiki ili kuhakikisha kuwa maeneo makuu ya vipaumbele vya serikali yaliyobainishwa kwenye programu hii, hususan masuala ya usalama wa mtoto na lishe kwa watoto wadogo, yanafikiwa. Nne, tutazielekeza wizara, idara na wakala za serikali zote zinazohusika kuzingatia uingizwaji wa maeneo matano ya utekelezaji wa programu katika sera, mikakati, mipango, sheria, kanuni na miongozo yao, ikiwa ni pamoja na kutenga rasilimali za kutosha za utekelezaji kwa maeneo wanayoyasimamia kisekta. Tano, Ofisi ya Waziri Mkuu tutahakikisha kwamba programu hii inatengewa fedha katika bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kila mwaka.
Mchakato wa maandalizi wa programu hii ulihusisha hatua mbalimbali, ambapo kupitia kikosi kazi cha taifa cha kuratibu maandalizi ya programu kilifanya vikao mbalimbali ili kukusanya maoni ya wadau katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya taifa, serikali katika ngazi ya mikoa, wilaya na katika mamlaka za serikali za mitaa. Programu hii jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ni ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki. Haipo pia katika ukanda wa Afrika ya Kati. Nimejaribu kuangalia kama kaskazini ipo na yenyewe sijaiona. Nimesikia tu ipo Afrika ya Kusini. Kwa hiyo mheshimiwa, hili jambo kweli ni la kihistoria.